Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ile ahadi yako ya kufungua Pemba kiuchumi imeendelea kuonekana kwa vitendo, kwani tayari bandari za kisasa zinajengwa na miradi mingine inajengwa kwa kasi kubwa, na hayo yote yanatokana na uadilifu, uchapakazi, uzalendo wako wa kweli kwa wananchi wote wa Zanzibar. Chama cha Mapinduzi kinatambua na kinaendelea kuwa chama kiongozi na mwalimu wa siasa ya vyama vingine vya kisiasa Tanzania bara na hata bara lote la Afrika, kutokana na usimamizi madhubuti wa sera zake ambazo ndiyo chimbuko la maendeleo endelevu nchini. Chini yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nilikuwa nikitembea baadhi ya maeneo katika mji wa Wete. Nilipita katika nyumba za Mtemani. Nilikuwa nikiwasikia baadhi ya wananchi wakiniambia, Mheshimiwa Rais, hivi na sisi atatufanyia kama alivyofanya kule Kikwajuni? Maana nyumba hizi zimeanza kuwa mbovu na tunahitaji kupata maendeleo mengi mapya na nyumba mpya. Nikasema lazima niliseme hili kwa sababu nimewasikia wenyewe. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa heshima kubwa sasa, umati huu uliokuwa mbele yako hapa tunakusubiri wewe, tusikie maelekezo yako, busara zako na dira ya maendeleo na kuimarisha chama chetu cha Mapinduzi pamoja na kuendeleza maendeleo ya wananchi wote wa Kaskazini Pemba, lakini wote wa Zanzibar.